Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa tamu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Waj'alna mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahmi ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min wuhuli shahawati ila jannati al-qurubat. Amma ba'du, bado tuko katika taamulati ya Qur'ani na leo tuko katika Suratul-Ḥujurāt. Mola anavyotuambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha samii'un basir. Enyi mlioamini, msitangulie mbele ya Allah na mtume wake. Wattaqullah, na mcheni Allah, hakika ya Allah ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Hapa aya hii Allah anawahutubu na anazungumza na walioamini. Enyi mlomwamini Allah na mtume wake, msiamue jambo la sheria za dini yenu kinyume cha maamuzi ya Allah na maamuzi ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo jambo lolote liwe limetoka kwa Allah, limetoka kwa bwana mtume, na msiamue kwa sababu mkaingia kwenye uzushi. Wattaqullaha, na muogopeni Allah katika maneno yenu na vitendo vyenu. Mwanadamu anaposema aangalie maneno yake, achunge. Mwanadamu anapotenda anatakiwa aangalie vitendo vyake. Kwa hiyo na vichungeni maneno yenu na matendo yenu, isije amri ya Allah na mtume wake ikaendewa kinyume. Hakika ya Allah ni msikizi wa maneno yenu, kila mnachokisema na kijua, ni mjuzi wa nia zenu na vitendo vyenu. Hapa pana onyo kwa waumini wasifanye uzushi katika dini na kuleta sheria ambazo Allah hakuziruhusu. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Kwa hiyo katika dini unatakiwa usitie vitu ambavyo vya kipuuzi havipo, ila viwe na asili. Na wewe unaokataza hichi bid'a, hichi hakifai, kiangalie kina asili. Kama kina asili sio bid'a. Kitu ambacho bid'a ni kile ambacho hakina asili kabisa katika dini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlomwamini Allah, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue aswatakum, sauti zenu, fawqa sauti nabii, kuliko sauti ya nabii, mtume mtukufu wa daraja. Wala tajharu la, wala msiseme naye kwa kelele, bilqauli, kwa kelele, kajahari ba'dhikum, sijui tumeelewana, kama mnavyosemezana nyinyi kwa nyinyi, we fulani, mtume hufai kumwita hivyo, we Muhammad, kajahari ba'dhikum li ba'd, baadhi yenu nyinyi kwa nyinyi, an tahbata amalakum wa antum la tash'urun, visije vitendo vyenu vikaharibika na hali hamtambui. Maana yake hapa anakatazwa si mtume tu, hata mtu yote mwenye heshima ya dini ya ilmu hufai kumwita we fulani, we fulani. Kuna heshima yake, kuna mazungumzo yake, kuna adabu yake. Al-Khatib upo? Enyi mlomwamini Allah na mtume wake na mkazifuata sheria zake kivitendo, si kimaneno, msiinue sauti zenu juu ya sauti ya nabii mnaposema naye. Na wewe angalia mwanachuoni unasema naye vipi, wala msipige kelele mnapoita kama mnavyopigana kelele nyinyi kwa nyinyi, fulani. Usimwite mtu kwa makelele, nasemeni na yeye kwa namna tofauti ya vile mnavyosema na wengine. Sijui tumefahamiana? Hivyo ndo tulivyofunzwa na maswahaba, ndivyo walivyofundishwa hivyo. Sijui tumeelewana eh?
Na hapa ndio inatakikana kama ilivyokuwa tofauti na wengine kwa kuteuliwa kubeba ujumbe wa Mola wake. Mtume kateuliwa kubeba ujumbe, basi hata lugha, tafuta lugha nzuri ya kunena naye. Sijui tumefahamiana. Ulazima wa kumwamini, kumpenda, kumtii, kumfuata, kuogopa yasitanguke matendo yenu mema na nyinyi hamfahamu wala hamhisi hilo. Manake mkimwita mtume kihuni, kikora, matendo yenu yata nini? Yatabatulika. Je, haya tulikuwa tukiyajua? Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, kwa hakika wanaoteremsha sauti zao mbele ya mtume wa Allah, ulaika alladhina mtahana Allahu qulubahum littaqwa, hao ndio Allah amezifisha nyoyo zao kwa kumcha. La ilaha illa Allah. Lahum maghfiratun wa ajrun adhim, watakuwa na maghfira na ujira mkubwa siku ya Kiyama. Yule mtu ambaye anaiteremsha sauti yake, sijui tumefahamiana, akamwona mtume akazungumza kwa sauti ya heshima. Hakika wale wanaoziteremsha sauti zao chini mbele ya mtume wa Allah, hao ni wale ambao Allah amewatahini nyoyo zao na akazitakasa baada ya kuzitahini kwa ucha Mungu wake, basi watapata msamaha wa dhambi zao kutoka kwa Mola wao na malipo mema mengi, nayo ni pepo. Hebu fikiria kushusha tu sauti, na hapa si kwa mtume tu, hata kwa mtu wa dini, mwanachuoni, usimuinulie sauti, au mzazi wako. Ni tumefahamiana, usimuinulie sauti babako, mamako, mtu mzima. Khatibu, umenisaidia sana leo. Angalia watoto wa kisasa wanafanyaje? Hawajui kuongea na wazazi na ndugu, watu wa karibu. Kwa hiyo wale ambao wanashusha sauti zao, aswatahum inda rasulillah alayhi wassalam, mbele ya bwana mtume, ulaika humul ladhina mtahana Allahu qulubahum litaqwa, Allah amewajaribu kwa ucha Mungu, wa akhlasahum laha, na wakafanya kwa ajili ya Allah tu vitendo vyao. Lahum, basi wao wanayo maghfira lidhunubihim, wamepata msamaha wa madhambi yao, hawachukuliwi kwa madhambi waliotenda. Walahum thawabun adhim yawm alqiyama, na watapata thawabu kemkem siku ya Kiyama, nayo ayudkhilahumullahu aljanna, nao Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza wapi? Peponi. Na hakuna kitu tunachokitamani zaidi mwanadamu kama kwenda wapi? Peponi. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Innal ladhina yunadunaka ayuha rasul, wengi wanaokuita wewe ewe mtume, minal arabi min wara'il hujurati saik, wengi wao la yaqilun. Hapa angalia, Allah anatuambia innal ladhina yunadunaka, hakika hao wanaokuita, min wara'il hujurat, nawe uko nyuma ya vyumba, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Wale mabedui, yani mtu uko ndani kwako anakuita hey, Al-Khatib ya Muhammad. Wengi zipime akili zao, si kutukana, bali Qur'ani imeeleza haya. Pima akili yake. Wao unatembea mbali, mtu anakupiga makelele fulani fulani, chunga akili zake haziko sawa sawa. Huwezi kumnadia mtu barabarani au nje. Kwa hiyo hakika wale wanaokuita ewe nabii nyuma ya vyumba vyako kwa sauti ya juu, wengi wao hao hawana akili ya kuwapelekea kuwa na adabu nzuri pamoja na mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie, na kumheshimu. We mtume utamwita kama punda bwana? Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo Allah anasema katika aya 5, walau annahum sabaru, na lau wangelingojea, hatta takhruja ilaihim, mpaka uwatokee, lakana khairan lahum, ingelikuwa kheri kwao. Subiri mzazi wako, mtu baba abuye, haifai. Lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye maghfira, rahim, mwenye kurhamu. Yani ule inasimuliwa ile hadithi ya Bwana Mtume Al-Khatib, yule mtu alioenda kukama maziwa kwenye viwele vya wanyama wake, alivyorudi babake na mamake amelala, akaogopa kuamsha ile siwakere.
Wewe angalie mtoto anavyokuwa mdogo, mama anavyomchunga. Wewe usimwamshe ndugu yako, wewe usipige kelele. Saa nyingine angombana na majirani, acheni kelele, watoto wamelala, mama au baba. Lakini leo wewe wazee wako ndio unawapigia kelele, wewe ujioni huna adabu wewe. Na lau angalisubiri mpaka akawatokea, ingalikuwa bora zaidi kwao mbele ya Allah, kwa kuwa Allah amewaamrisha wao kukuheshimu wewe mtume. Kumheshimu mtume ni jambo lazima, na Allah ni mwingi wa msamaha kwa yale yaliyotokea kwao ya madhambi na utovu wa adabu kwa kutojua kwao. Allah kishawasamehe, ni mwingi wa rehma kwao na kutoharakishia mateso, lakini lau si hivyo angeadhibiwa. Yani hapa Al-Khatib, pengine kabla sijaenda mbele, hii sura imekuja kuzungumza adabu bwana. Ndio maana ukisoma Qur'ani utapata vitu vingi sana. Imekuja kumfundisha mwanadamu adabu, jinsi ya kuamiliana na watu. Kelele sio kitu kizuri, kwa sababu kelele inaua. Wewe hujasikia watu wameangamizwa kwa sababu ya ukelele tu? Na wewe ukitaka kujua kelele kama inaua, lala ile unaamka kisha mtu akupige makelele makubwa sana, utajisikiaje? Unaweza ukaanguka ukafa. Kelele inaua. Sasa hapa mtu anakatazwa, sio mtu wa kelele, mafujo. Kuna watu wakiamka asubuhi tu utajua wakiwa mtaani. Ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlomwamini Allah, in jaakum, akikujieni, fasiqun, mpotovu, binabain, na habari yoyote, fatabayanu, ichunguzeni, usipokee tu. Antusibu qauman bijahala, msije mkawasibu watu kwa kutokujua. Fatusbihu ala ma fa'altum, mkawa tena wenye nadimini, wenye kujuta kwa mlioyatenda. Mtu kakuletea habari, bwana fulani hivi bwana, usikubali, chunguze, baadaye isije kakuletea madhara. Ya ayyuhalladhina amanu billahi wa amalu bima sharaa in jaakum fasikum bikhabari an qaum, akikujieni mtu na habari ya watu, fatathabbatu, chunguzeni, min sihhati khabari, habari hii ni ya ukweli. Wala tubadiru ila tasdiqi, msifanye haraka kuiamini kuikubali, duna an tathabbata qauman bijinaya wa antum jahiluna haqiqat amrihim, baadaye msije mkajuta. Fatusbihu ba'da isabatikum lahum nadimina indama yatabayanu lakum kadhbu khabari, baadaye mkajuta baada ya kugundua hii habari ni ya uongo. Tumeelewana? Aya 6 Mola anatukataza, enyi mliomwamini Allah na mtume wake mkafuata sheria zake kivitendo, akiwajia nyinyi mtu aliyetoka nje ya maadili ya dini na habari yoyote. Yani fasik ni mtu ametoka nje na maadili ya nini? Ya dini. Akikujilieni na habari yoyote, ihakikisheni habari yake kabla kuamini na kuisambaza mpaka mjue usahihi wake. Kwa kuchelea, msiwatuhumu watu wasio na hatia kwa kosa litokalo na nyinyi mkaja kujuta kwa hilo. Hapo Mtume alimtuma mtu zaka akakusanya kwa watu fulani, lakini alikuwa na ugomvi nao. Alipofika watu walivyoona wanamlaki wanakuja mbio, na yeye akakimbia, akajua anataka kumuua. Kisha akaenda kusema uongo kwa bwana Mtume, akamwambia Rasulullah, wale watu walionituma kwao wanataka kunimaliza. Yani kakimbia, kisha akaenda kuzungumza urongo. Baada ya kufika kwa Mtume, Mtume anamuuliza ziwapi hizo tulizokutuma, ziwapi, umepeleka wapi? Akasema Rasulullah, wale ni watu wabaya sana, wanataka kuniua, kunifedhehi na nini. Mtume akatoa jeshi ili akawapiga, wamegoma kutoa zaka. Sijui tumefahamiana eh? Ndio hapo sasa Sayyidina mmoja katika maswahaba bwana Mtume Khalid alikuwa kitu, akaambiwa nenda.
Khalid alipofika akichunguza, akisikia dhana watu wakifanya khairi vipi, ndo akawachukua akaambia, sisi hajatujia mtu yoyote hapa, huyu ni mtu mwongo. Ndo alipofika kwa bwana Mtume akaambiwa yule mkuu wa kabila, wewe umetaka kumua? Sema tatu hujamuona, huyu ni mrongo sana. Mtume akamuuliza kweli? Akaambia Rasulullah, kweli sijenda, niliogopa tu mimi nikahisi ataniua. Hebu angalia, je, Mtume angewapiga? Ndio ikashuka aya hii. Sheikh, usifanye mchezo. Leo mangapi yametokea kwa dhana au kwa maneno ya watu tu fulani. Watu wamefungwa kwa dhana, wametiwa magerezani, wameuawa, wameachana, mke kataka talaka kwa dhana tu. Waalamu anna fikum rasulallah, najueni kuwa mtume wa Allah yuko nanyi. Lau yuti'ukum fi kathirin min al-amri, lau angelikutiini katika mambo mengi, la'anintum min al-amri la'anintum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, basi bila shaka mngelitaabika mtume kila mnalolitaka, lakini Allah amekupendezeni imani, habbaba ilaykum iman wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba fi qulubikum, katika nyoyo zenu hiyo imani, baada ya kukutakieni akaipamba, yani mkaipenda. Wakaraha ilaykumul kufra walfusuqa walisyan, na katika nyoyo zenu mkaipenda, na akakufanyieni muuchukie ukafiri, alkufra walfusuqa, na upotovu, walisyan, na uasi. Ulaika humur rashidun, hao ndio waliongoka. Kwa hiyo juhudi kubwa hapa alofanya ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Allah anatuambia na mjue Al-Khatib kuwa baina yenu yupo mtume wa Allah, kweli na adabu na yeye. Kwa hiyo yote alikuwa mtu wa Mungu, mtu wa dini, kuwa na adabu naye. Uko na wazazi wako, kuwa na adabu naye, kwani yeye anayajua zaidi mambo yanayofaa kuliko nyinyi, na mzazi wako anajua mambo mengi kuliko wewe, au sio? Anawatakia nyinyi kheri na nyinyi huenda mkajitakia shari na madhara ambayo mtume hawakubali, mkalazimisha jambo kama vijana leo wanavyotaka. Mimi nataka huyu huyu, nataka nifanywe hivi, kumbe ni shari kwake. Tumefahamia. Lau yeye angaliwafuata nyinyi katika mengi mnayoyachagua, mtume au mzazi mathalan, na kila mtoto analolitaka angelikubali, hilo lingepelekea muingie kwenye usumbufu. Lakini Allah amewafanyia nyinyi muipende imani, akaifanya ipambike, wazayana, akaifanya ipambike fi qulubikum, ndani ya nyoyo zenu, ndipo mkaamini. Tumefahamiana. Na amewafanya nyinyi mchukie, wakaraha ilaikumul kufra walfusuqa walisyan, mchukie kumkanusha Allah kutoka nje ya taa yake na kumwasi. Hao waliosifika kwa sifa hizi ndio waongofu wenye kufuata njia ya haki. Fadlan min Allahi wa ni'ma, wallahu alimun hakim. Khairi hii waliopata ni nyongeza njema kutoka kwa Allah juu yao na neema. Sijui tumefahamiana, wa neema. Na Allah anamjua sana anayezishukuru neema zake, na mwingi wa hikma katika kuendesha mambo ya viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Usio nalalamika tu maisha magumu. Fadlan min Allahi wa ni'ma, wa fadla za Allah na neema zake. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye kujua, mwenye hikma. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, na ikiwa makundi mawili katika waumini yanapigana, fa aslihu bainahuma, basi yapatanisheni. Leo watu wanapigana makwetu kwa sababu ya siasa, hawaswali msikiti mmoja kwa sababu ya nini? Ya siasa. Hebu angalia, sisi tuwapatanishe hawa au mpira. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, na ikiwa moja la hao linamdhulumu mwenziwe, faqatilu allati tabghi, Allah anasema basi lipigeni linalodhulumu, yani mshirikiane na hilo kundi mlipige lenye kudhulumu. Tumeelewana? Hatta tafia ila amrillah, mpaka lirejee kwenye amri ya Allah. Tumeelewana? Fa in faat, na likirudi, fa aslihu bainahuma biladl, basi yapatanisheni biladl, kwa uadilifu. Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin, na hukumuni kwa haki. Sijui tumefahamiana. Hakika Allah anawapenda wanaohukumu kwa haki. Hebu angalia Al-Khatib hapo, Allah ameweka wazi kila kitu, ila sisi hatutaki tu. Mfano mapote mawili ya waumini yakipigana, fanyeni upatanishi enyi waumini baina yao kwa kuyaita yakubali kuamuliwa na kitabu cha Allah na sunna ya mtume wake, rehma na amani zimshukie juu yake. Sijui tumeelewana? Na kuridhika uamuzi wa hivyo viwili, yani wapatanisheni katika Qur'ani na hadithi, nawaambieni waridhike. Watu wakigombana, rudini katika Qur'ani, idha tanazatum bishai'in farudduhu ila Allahi war rasul. Iwapo pote mojawapo yale mawili litafanyia uadui pote lengine na litakataa kukubali mwito huo wa upatanisha, sisi hatukubali bwana, mpaka chini ya mkunazi siku ya Kiyama hivi na hivi, basi lipigeni vita mpaka lirudi kwenye uamuzi wa Allah na mtume wake. Wapigeni. Kiongozi achangie sasa wale ambao wanaokataa sulhu, wapigeni, wakateni, na likirudi fanya upatanishi baina ya hayo wawili kwa haki. Kama atakubali sasa, fanya upatanishi baina ya wawili tena, wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin, fanyeni uadilifu katika uamuzi wenu, kutotoka nje ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu ya Bwana Mtume katika uamuzi wenu. Fanyeni. Sema wewe ulitoka ulinikera sana kipindi kile. Kisha kuja kuomba msamaha yaishe. Al-Khatib ya nini? Yaishe. Inna Allah yuhibbul muqsitin, hakika Allah anawapenda waadilifu katika uamuzi wao, wanaohukumu baina ya viumbe vyake kwa haki. Katika aya hii pana kuthibitisha sifa ya mapenzi kwa Allah kuhakiki kama inavyonasibiana na utukufu wake na aliyetakasika na kila sifa ya upungufu. Msalim Mtume Muhammad. Innamal mu'minuna ikhwatu fa aslihu baina akhwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun, hakika waumini ni ndugu katika dini, waumini wote ni ndugu, basi fanyeni upatanishi baina ya ndugu zenu wawili wakipigana, kwa sababu ni ndugu wao, na mwogopeni Allah katika mambo yenu yote kwa kutarajia mrehemewe. Kuna mtu akaleta maneno ya kipuuzi akasema, ndugu akigombana chukua jembe ulime, wakipatana chukua kapu kavune. We huna akili. Ndugu tu wa Uislamu anasema fa innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhwaikum, wapatanisheni, sio uchukue jembe. Acha maneno ya kikafiri bwana, kuwa na adabu. Wewe watu wanagombana ukachukua jembe ukalime, ndio utafaidika na nini? Kula muhogo eh? Wewe huna adabu wala huna akili wala huna hikma. Watu watazidi kuuana, watu wapatanishwe. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisa ismul fusuqu ba'da al iman waman lam yatub faulaika humudh dhalimun. Enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao. La yaskharu qaumin min qaum, huyu kabila lake, huyu hivi bana, huyu Wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huyu hivi, huyu haifai. Msidharauliane, huenda hao wakawa bora kuliko wao. Yani wenye kudharauliwa wakawa bora, wenye kudharau wakawa duni. Wala msivunjiane heshima, wala msitane kwa majina ya kejeli. We mbwa, we ibilisi, we korokocho, haifai. Msitane kwa majina ya kejeli, ni uovu. Kutumia jina baya baada ya kushaamini. Mtu mwenzio kumwita we Firauni njoo, we ndugu yake ibilisi njoo, we punda. Ni uovu kutumia jina baya baada ya kuwa mshaamini. Na sio tubu, hao ndio wenye kudhulumu.
Allah kaeka pale pale, kama hujatubia kuita wenzio majina mabaya, basi umekosea sana. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu billah, mlomwamini Allah na mtume wake na sheria zake, la yastahzi'u qauman minkum biqaum, msiwafanyie dhihaka mkawajejea wenzenu eh. Umefahamu khatibu eh? Mkawaenjoy eh. Asa an yakuna almustahza bihim khairan inda Allah, yule anaofanyiwa dhihaka akaenjoliwa akajejewa, pengine ndo bora mbele ya Allah. Wal ibra bima inda Allah, na sisi tunaangalia alikuwa kwa Allah, hatuangalii wewe fulani kwa zile chuzi zako, huyu ndo bora. Sisi tunaangalia ule ubora anaojua Allah, sio ule ubora unaojua wewe, kwa sababu wewe na mimi hatuna akili, hatujui ubora wote, wewe hujui kitu bora. Wala yastahzi'u nisaa min nisaa, na mwanamke asimfanyie dharau mwanamke mwenziwe. Anaweza yule anaofanyiwa dharau an yakuna mustahzi'an, yule anaofanyiwa dharau khairan inda Allah, akawa ni mbora mbele ya Allah. Wala taibu ikhwatukum fahum bimanzilati anfusikum, wala msitie aibu madada zenu au kaka zenu au ndugu zenu, kwa sababu kumtia aibu ni kama umetia aibu nafsi yako, si ndugu yako Muislamu. Leo utakuta shekhe anatia aibu mashekhe wenziwe, kumbe hajui kama naye yumo aibu hiyo ikienea anapata. Mashekhe wa siku hizi bwana, akida yao mbovu bwana, msimamo wao ovu, bidaa zao ni nyingi na shirki nyingi. Basi akioza mmoja nyote mmeoza. Sijui tumeelewana? Ndio yule mwanamke alienda kwa shekhe kagombana na mumewe. Shekhe akamwambia omba talaka, mimi nitakumalizia mambo yako. Shekhe amwambia nani? Mwanamke. Mwanamke akamwambia sawa, nikiomba talaka itakuja mimi nakutaka, mimi nitakuoa. Mimi hivi si najua eh? Kuna sehemu ukienda kuna mitihani kweli wake zetu wanapata. Baada ya kusaidika ndio wana basi yule mwanamke akaambia, nakuuliza swali, ukiweza kunijibu ni sawa sawa. Unanitaka? Sema ndio. Kweli umenitongoza eh? Nikupe mzigo? Sema ndio. Shekhe anang'ang'ania. Yule mwanamke akamuuliza, chumvi ikioza, sisi tunategemea chumvi, vitu vikioza ndo tuitie, au sio? Haviozi. Je, chumvi yenyewe kama imeoza inakuwaje? Shekhe akasema sijui. Akaambia basi nenda fuatilia, ukiweza kunijibu swala hili mimi nitakuwa wako, nitakukubalia. Sheikh kaondoka. Siku hiyo kakaa na mwanafunzi wake akitafuta kwa hamu sana. Akamwambia bwana, mimi na uniulize. Akamwambia chumvi kioza maana yake nini? Yule mwanafunzi wake akamwangalia akamwambia, Sheikh, matusi sana umetukanwa wewe. Kuna mwanamke umemtaka? Hebu mwanafunzi kaelewa haraka kuliko mwalimu. Akaambia ni stiri ndio. Akaambia manake, akakwambia wewe ni shekhe na ilmu, kama wewe unawataka wake za watu, wamekuja hukumu, wewe ndio ukaambia uwaache na uwafanyie vitendo vibaya. Wewe shekhe umeharibika, naambie wale waumini wameoza atasaidiwa walalali. Shekhe alilia sana, na ndo hali ya sasa. Kama ustadhi wewe ndo unawafanyia kashfa watoto, imamu wa msikiti wewe ndo mshirikina, mchawi, muzandik, munafiq, fasiqun. Naambia hao waumini kama wewe umeoza kiongozi wao, naambia hawa chini, basi tunatakiwa tuelewe sana. Kwa hiyo wala yuayiru ba'dhukum ba'dhan bilaqab, wala msitiane aibu kwa majina mabaya mabaya mtu anaochukia, kama kana halu baadhi al-ansar, kama alivyokuwa maanswari yani al-Aus na Khazraji kabla majia Rasul sallallahu alaihi wasallam, kabla hajaja bwana mtume, tabia hii makhazraji walikuwa nayo sana wana vitendo hivyo vya kuitana majina ya kipuuzi. Waman faala dhalika minkum fahuwa fasiqun. Qur'ani inasema sasa atakayefanya vitendo hivi huyo ndo fasik. Hiyo ni sifa mbaya, sifa alfusuq baada aliman, ni sifa ya ufasik baada ya kuwa na imani. Lakini waman lam yatub min hadhihi alasi min almaasi, alikuwa hajatubia kwa maasi haya, hajaacha majina mabaya kwa wenzake, faulaika humu dhalimuna lianfusihim, Wao ndo walozidhulumu nafsi zao kwa kupelekea mawaridul hilak, kuangamia, bisababi ma faalu min almaasi, kutokamana na yale walioyafanya katika maasi. Haujafahamu hapo? Umefahamu nyote? Kwa hiyo enyi mlomwamini Allah na mtume wake na kufuata sheria zake kivitendo, wasitoke wanaume wakawacheza shere wanaume wengine waumini. Huenda akawa yule anayechezwa shere katika wao ni bora kuliko wale wenye kucheza shere. Umeelewa? Na wasitoke wanawake waumini wakawacheza shere wanawake waumini wengine, kwani huenda yule anayechezwa shere miongoni mwao ni bora kuliko wenye kucheza shere. Wala msitane ila nyinyi kwa nyinyi. Sijui tumefahamiana? Wala msitane majina ambayo yanachukiwa na wenye kuitwa nayo. Kule kwetu kuna jina la asili Kanambe, tunaitana, si jina zuri lakini mtu ndoko kwenye familia, mtu unamuona anakuita
Kanambe.
Mpaka unashangaa yale majina ya mababu ya nini yale ya mtaani. Na huwa nachukia mimi mtu, huyu bwana ni fulani bwana, lakini sasa hakuna njia, lakini sasa tunachukia waitane hao walopita, sio sisi wajukuu tuliozaliwa. Baba Hassan wote na Baba Alawi kule, utashangaa Sheikh. Hawajui, lakini sasa ndio hivyo, wasikize Qur'ani, haifai. Sijui tumeelewana? Kwani ubaya wa sifa na jina utokaji wa nje ni utokaji wa nje ya maadili ya Kiislamu kumwita mtu majina mabaya. Sijui tumefahamiana? Kucheza shere kwa njia ya dharau, unajua jina linamdharurisha mtu, kuiaibisha kwa maneno, ishara, kupeana majina mabaya, hivyo si vitu vizuri. Al-Khatib, baada ya kuwa mmeingia kwenye Uislamu na mmeufahamu Uislamu, kwa nini mnaitana majina mabaya? Basi watu wanatakiwa atubie. Sijui tumefahamiana? Na asiyetubia na huku kuchezana shere, kutiana ila, sijui tumeelewana, kuitana majina mabaya na utokaji wa nje wa maadili ya dini, ufasik, basi hao ndio watu waliodhulumu nafsi zao wakayatenda mambo haya yaliyokatazwa. Manake hii ishakatazwa, haifai kufanya hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Enyi mliomwamini Allah na mtume wake na mkafuata sheria zake kivitendo, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na dhana mbaya nyingi kwa waumini. Huyu anavyotembea anatembea kama ile jinsia ya tatu ile, baba ni maumbile. Umeona mkono unavorushwa? Haifai dhana. Inna ba'dha dhanni ithm, kwani dhana nyingi ni dhambi, mnapata dhambi. Sijui tumeona? Wala msipekue aibu za Waislamu, wala tajassasu, wala msipekue aibu za Waislamu, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala msisemane nyinyi kwa nyinyi maneno yenye kuchukiwa na wenye kusemwa na hali wao hawapo. Yaghtab ba'dhukum ba'dha, maana kusengenya ni kumtaja mtu jambo hata kama analo lakini hako. Kuna watu kama hawajasengenya babu, kama hawajala juisi ya tikiti maji, watermelon. Al-Khatib huko ne? Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake maitan, akiwa amekufa? Fakarihtumu, nyie mnachukia hilo, basi lichukieni lile la kumsengenya mtu. Kama mtu amekufa, maana yake amekula nyama yake. Muogopeni Allah katika yale aliyoamrisha nyinyi na kuwakataza. Hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba za waja wake waumini na mwingi wa rehema kwao. Hebu fikiria Allah alipokataza haya mambo, wewe umeshikilia tu Sheikh. Kwa hiyo acheni bwana mambo, inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni nini? Madhambi. Kasuu dhanni biman dhaharahu salah, kama mtu kumdhania dhana mbaya yule mtu ambaye anaonyesha ucha Mungu, hana lolote huyu, anajifanyisha tu. Sheikh gani huyu?
Wala tattabiu aurata almu'minin, msifuate aibu za ndugu zenu Waislamu. Miwaraihim, kisiri mkachunguza. Wala yadhkur ahadukum akhahu bima yakrahu, mtu asimtaje ndugu yake kwa yale anajua akiasikia atachukia. Sheikh Muhammad hivi, Sheikh Uthman hivi, sijui hivi. Fa inna dhikrahu bima yakrahu mithlu aklu lahmi maita, kumtaja ndugu yako kwa anaochukia ni mfano kama umekula nyama ya maiti. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, Allah anauliza, je, Alkhatibu, mtu mmoja anapenda kula nyama ya ndugu yake maiti? Basi chukieni vile vile ikhtiabi, kumsengenya, fahuwa mithlu, kumsengenya ndugu yako Muislam ni sasa anakula nyama ya maiti ndugu yako. Wattaqullaha biimtithali awamiri, na muogopeni Allah kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahi, na kujiepusha na makatazo yake. Inna Allaha tawwabun ala man taba min ibadihi, Allah ni mwenye kukubali toba kwa wale wenye kutubia, min ibadihi, katika waja wake, rahimun bihim, na yeye na huruma zaidi kuliko yoyote. Umezielewa hizi aya au nizirudie tena? Enyi mliomwamini Allah, jiepusheni na dhana nyingi. Ya ayuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na dhana nyingi. Inna ba'dha adh-dhann ithmun, kwamba baadhi ya dhana ni madhambi. Wala tajassasu, wala msipelelezane. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Je, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, je, yupo katika nyinyi anayependa kuila nyama ya ndugu yake maita na aliyekufa? Fakaritumu, mlichukia hilo, hamwezi kula nyama ya maiti, basi mcheni Allah, hakika Allah ni mwenye kupokea toba tena mwenye kurahamu. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokamana dhakarin na mwanamume, wa untha na mwanamke, waja'alnakum shu'uba, na tukakujalieni kuwa ni mataifa, wa kabaila na makabila, litaarafu, ili mjuane tu, sio mdharauliane. Hawa watu wataki wa Kenya, hawa watu wataki wa Tanzania, hawa watu wataki wa Nyamwezi, hawa watu wataki wa Pemba, wa Zanzibari, hawa watu wataki watu wa Mombasa. Haifai. Haya yamekuja ili mjuane. Inna akramakum, hakika aliye mtukufu zaidi kati yenu, inda Allah, mbele ya Allah, atqakum, huyo aliyemcha Mungu zaidi katika nyinyi. Hakika Allah ni mwenye kujua na mwenye habari zenu zote. Hebu angalia maneno hayo. Hii sura ukitamali Al-Khatib imekuja kufundisha tabia tu. Leo angalia leo nchi inavyofisidika kwa sababu watu wamekaa nini? Matabaka. Ufai watu wanatakiwa umoja, amani, utulivu. Unajua ubaguaji ndio unaovunja amani kwenye nchi. Umeona huyu katoka wapi? Huyu hivi. Yaani mtu ukianza kumbagua na yeye anakutengezea jambo la kutaka kukuripua. Ndio maana wa viongozi waliopita walivunja ubaguzi. Ubaguzi haufai. Ubaguzi ni kitu kibaya sana. Hata Mungu hakubagua waja wake wote, na mtume wao ni mmoja, Mtume Muhammad. Wote, majini na binadamu, kabila zote, nchi zote, ulimwengu mzima. Hayo umeona, hakuna ubaguzi wa mtume, hakuna ubaguzi wa kitabu. Qur'ani ni moja. Shika. Hakuna ubaguzi wa kabila. Sote tunaenda Maka, Alkaaba yetu ni nini? Ni moja. Hakuna ubaguzi wa malaika aliokuwa akishuka. Malaika wote ni huyo. Hakuna ubaguzi wa miezi, miezi hiyo atafunga Wahindi au Wazungu, Waarabu, Afrika. Tukifunga mwezi wa Ramadhani wa kabila zote. Hebu ona kama Mola wako amevunja ukabila, kudharauliana. Yani ukabila upo, lakini watu wasidharauliane wakavunjiana heshima. Niambie wewe ulioumbwa ukifanya mambo hayo. Enyi watu, ya ayuhannas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, sisi tumewaumba nyinyi kutokamana na baba mmoja naye ni Adam, wa untha, na mama mmoja Naye ni Hawa. Wajaalnakum shuuban, hivyo basi hakuna kufadhilisha baina yenu kinasaba, tukawafanya shuuba nyinyi kwa mkazaana mataifa makabila mbalimbali, litaarafu, ili mjuane nyinyi kwa nyinyi. Sijui tumeelewana. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mtukufu wenu zaidi mbele ya Allah ni yule anayemcha zaidi Allah. Hakika Allah anawajua sana wacha Mungu na anawatambua. Hapa tumefika dakika 40, tutakoma hapa. Tunamwomba Allah takabali amali zetu, tutakuja kuendelea inkana.